Fullshangwe TV, habari zaidi.
Jitihada hizo za kuimarisha ulinzi kwa wazee, serikali kwa kushirikiana na wadau inaendelea kupambana na kutokomeza vitendo vya ukatili na mauaji ya wazee kwa kuongeza msukumo wa kuimarisha utaratibu wa utekelezaji wa mikakati ya kitaifa wa kutokomeza mauaji ya wazee kwa kipindi cha miaka mitano, yani 2018, 2019 mpaka 2022, 2023. Hivyo, kutokana na jitihada kubwa zinazofanywa na serikali kwa kushirikiana na wadau, vitendo vya ukatili na mauaji ya wazee nchini vimethibitishwa kwa kiasi kikubwa. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Jeshi la Polisi, mauaji ya wazee yamepungua kwa kiwango kikubwa kutoka 577 hadi mwaka 2014 hadi wazee 34 Disemba 2020. Aidha, serikali inadhamiria kuongeza jitihada za kuhakikisha mauaji ya wazee yanakwisha kabisa. Kutokana na hali ya kuwepo na ukatili wa mauaji ya wazee pamoja na changamoto nyingine zinazoambatana na uzee ikiwemo hofu, wasiwasi na msongo wa mawazo, sononi, upweke, unyanyapaa na ugonjwa wa kuambukiza na magonjwa ya kuambukizwa na yasiyo ya kuambukiza. Serikali katika mapitio ya serikali ya wazee ya mwaka 2003 imeagiza kuwa msisitizo zaidi katika kuhakikisha wazee wanapata huduma ya msaada wa kisaikolojia na ushauri nasaha ili kusaidia kuimarisha afya ya ustawi wao. Kuwepo kwa changamoto za ukatili na mauaji inasababisha wazee kukosa ustahamilivu na kusababisha kukata tamaa, kukosa mwelekeo, hatimaye kupoteza maisha. Hivyo serikali imeanza kuwa na mikakati mahususi ili kuwajengea wazee wetu uwezo wa kustahimilivu ili waweze kuwa na uwezo wa kukabiliana na changamoto wanazokumbana nazo katika maisha yao.
Kuna ukatili wa kisaikolojia. Mzee anaweza akatelekezwa tu, mzee anaweza akaachwa tu, yani akaachwa, ana watoto wake, Mungu amemjalia, alifanya jitihada zote, wakamsomesha, wakamwozesha. Wewe ni mwanamke mwanaume, wameshakuwa wakubwa, wanasema huyu mzee naye anasumbua bwana, mbona hafi? Haya maneno yanamchoma mzee, ni ukatili wa kisaikolojia. Haya maneno nilikuwa naangalia taarifa duniani, wanasema wazee, ukatili wa namna hiyo umekuwa mwingi sana. Wazee kwenye unajua duniani kule kuna makambi ya wazee. Mkishakuwa wazee tu nasema huyu anatusumbua, kamweke huko. Sisi tuna makao ya wazee, lakini sio kwa ajili hiyo. Sisi tunawaweka wale wazee ambao hawana mtu wa kuwatunza. Lakini kule duniani ukishafika hiyo unasema huyu anatusumbua bwana, mimi na kazi zangu sasa, ukija hapa nalialia, mara hajiwezi, mara sikamsafishe, mara peleka huko nyumba ya wazee, utalipa huko. Kiuchumi watu kwa tabia zao mbaya tu wanawanyang'anya wazee mali zao, na tunayaona kwenye jamii mbalimbali. Mzee kwa sababu sasa hana uwezo wa kufuatilia shughuli zake za kiuchumi, mali zake, watoto wake, ndugu zake na watu wengine wanamdhulumu, wanamnyang'anya mali zake au kumfanyia ukatili wa aina mbalimbali kuhusu mali zake, au wanamuibia na vitu kama hivyo. Ningeweza kueleza kwa mapana, lakini kwa ufupi tu, ukatili dhidi ya wazee upo wa aina nyingi, na ukatili wowote ule dhidi ya wazee haukubaliki, si ndio wazee? Haukubaliki. Na kwa kuwa haukubaliki, wote lazima tupaze sauti dhidi ya ukatili wa aina yoyote dhidi ya wazee.
Afua zote.
Yafuatayo yameweza kutekelezwa katika maeneo haya. Kwa upande wa afya, tumeshirikiana na halmashauri 33 hapa nchini katika mikoa ya Arusha, Kagera, Kigoma, Mbeya, Morogoro, Mwanza, Pwani, Ruvuma na Shinyanga na Tanga kuhamasisha upatikanaji wa huduma za afya na hasa huduma ambazo ni rafiki zikiwemo huduma za mkoba ambazo wanaita HBCs. Lakini pia tumesaidia programu za afya kwa wazee ikijumuisha watu wenye ulemavu katika kutoa vifaa saidizi na mafunzo kwa watoa huduma katika mikoa ya Kigoma, Kagera na Morogoro. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, tumewezesha uanzishaji wa klabu za afya kwa mazoezi ili kujikinga na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Na tumeweza kuelimisha, kuhamasisha kuchukua hatua za kuzuia na kutibu magonjwa yasiyoambukizwa ikiwa ni pamoja na kuelimisha kuhusu ulaji na stahili bora za maisha uzeeni. Mgeni rasmi, tumetoa vifaa vya kutoa huduma za afya katika hospitali za mikoa ya Kigoma katika halmashauri 7, Tanga halmashauri 2, Morogoro halmashauri 8, halmashauri 2. Eneo la pili la afua yetu ni vitendo vya ukatili na manyanyaso ya wazee ambalo hasa ndio dhima na lengo la siku hii ya kimataifa ya kuelimisha na kukinga vitendo vya ukatili dhidi ya wazee. Katika eneo hili tumejitahidi sana kushirikiana na serikali kujenga mtandao. Kwanza tumeshirikiana na serikali kujenga mtandao wa mashirika yanayojihusisha na masuala ya wazee. Lakini pia tumesaidiana na mabaraza ya wazee ngazi ya mikoa na wilaya kwa sababu ya rasilimali. Lakini pia tumeweza kufanya kazi na asasi za kutetea haki za binadamu na jamii kutambua haki za wazee na umuhimu wa kumlinda mzee. Eneo la pili, tumefanya kazi na serikali, na hapa lazima iwe wazi, katika tumeshirikiana sana na wizara mama ambayo ni Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Wizara ya Mambo ya Ndani na hasa Jeshi la Polisi, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, lakini na vyombo vya habari. Tumefanya kazi kubwa sana katika kutoa elimu na kupinga vitendo vya ukatili kwa wazee.
Tarehe 15 Juni, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora inaungana na wadau wote katika kuadhimisha Siku ya Kupinga Ukatili dhidi ya Wazee. Wakati dunia inaadhimisha siku hii, tume inatoa wito kwa jamii ya Watanzania wote kuondoa vitendo vyote vya ukatili dhidi ya wazee. Hatua hii ni katika kutekeleza kauli mbiu ya maadhimisho haya kitaifa inayosema paza sauti kupinga ukatili wa wazee. Mheshimiwa mgeni rasmi, tume inaipongeza sana jitihada zinazochukuliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kushughulikia masuala ya wazee. Jitihada hizo ni pamoja na kwanza, kujenga na kuhudumia makazi maalum kwa ajili ya wazee. Pili, matibabu bure kwa wazee na kuweka madirisha ya kuhudumia wazee katika hospitali na vituo vya afya. Tatu, mfuko wa TASAF kuendelea kufadhili miradi kwa wazee. Na tano, mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kuendelea kuhudumia wastaafu. Niseme tu katika kufanikisha haya, tume imekuwa ikishirikiana na inaendelea kushirikiana kwa ukaribu sana na serikali ikiwemo katika kutoa elimu na kufanya utafiti.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.